Nasema tunashukuru sana. Aendelee na hiyo moyo wa upendo.
Tunashukuru sana Révérend kwa kazi ambazo unafanya. Mungu akubariki, akuongezee riziki ya kuweza kukumbuka tena sisi wazee pamoja na wajane.
Nashukuru. Tunashukuru Mungu aliyekukuumba
Muzuka.
kwa wewe kukumbuka wazee, vilema na mayatima na wajane.
Tunashukuru kwa maana tunapata ile msaada.
Mwangalio
Mungu akubariki, Mungu akuongezee mabaraka.
Mie Muzuka nashukuru sana, mtoto wa Gojeri ni mtumba wa kwetu.
Ya kwanza ambayo tuko katika mgao hapa kwenye payote ya Quartier DC, na mgao wa leo tunaona ya kwamba ni mavazi ambayo yamepatikana na yamepatikana kupitia njia ya kijana wetu ambaye alikuwa anaishi hapa kambini Gasorwe, aliyetoka hapa na akaenda Marekani. Kijana mwenyewe ni kijana ambaye wanaita Révérend. Révérend alikuwa mtoto wa pale mkartier set, mtoto wa Gwejere. Natumaini watu wengi wanamfahamu na amejitoa kwa moyo wake akasema chenye kule Marekani kutokana na gisi Mwenyezi Mungu amemsaidia akafika Marekani na akapata kazi katumika, basi akasema achangie na wazee, wajane, walemavu, watoto ya watakuwa wamepata kwa hiki kitu watanufaika kupitia yeye, kama gisi Mwenyezi Mungu naye amemwezesha kupata ile kazi na kupata ile pesa yenye ilinunua hivi vitu. Kwa hiyo natumaini naye atakuwa yuko atutizama. Tutoe shukrani za dhati kwa ndugu yetu Révérend na tumwambie big up sana ndugu yetu, endelea na kutoa pasaka faida yoyote. Na wenyewe wako tutizama, tuseme ya kwamba msikate wala msiweze kukunja mkono wenu. Kwa hiyo mjitahidi nyinyi mkuwe mnafanya kitu kama hiki. Kwa hiyo shukrani sana, nisiwachoshe kwa maneno, muendelee mnatizama mgao wetu gisi utakavyopitikana hapa kwa siku ya leo. Karibuni. Kizimwe Tawamo.
Nashukuru sana Révérend kwa kazi ambazo unafanya. Mungu akubariki, akuongezee riziki ya kuweza kukumbuka tena sisi wazee pamoja na wajane na mayatima pia. Tunashukuru, Mungu akubariki. Asante.
Nasema kwanza nashukuru. Tunashukuru Mungu aliyekukuumba
Muzuka.
kwa wewe kukumbuka wazee, vilema na mayatima na wajane. Mungu wetu endelee kukubariki na uwe na ule moyo wa rehema.
Mie Muzuka nashukuru sana, mtoto wa Gojeri ni mtumba wa kwetu. Mie Muzuka, Gojeri alikuwa mtumba sawa, mie Muzuka na mie niko mtumba, lakini mtoto wako njo mwenye alibakia. Nashukuru sana, nashukuru sana kama nilipata hizi nguo ulituuzia wazee. Asante kwa Mungu.
Shukuru kamati. Nashukuru sana kwa kututumia hii msaada. Tunashukuru Bwana uongee kututumia tena. Tunapea kisanti kwako.
Shukuru sana, nilikuya kamatia muyuku. Ni mgonjwa alibakia mkitanda, mie bibi yake njo nilikuya mkamatia. Mama yake ya Jackie, tunashukuru mlifanya be. Kwenye mlitoa muendelee, muendelee kabisa, Mungu awabariki.
Nasema asante, Mungu asifiwe sana. Na ninashukuru Mungu gisi Mungu alisaidia huyu mama kutupatia mavazi.
Zuena wewe ndio na magega wa mpe
Sie wazee, sie wajane na watoto wa yatima. Mungu ambariki mahali pale alitoa, Mungu paongezee maradufu, amuongezee miaka.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa papa yetu nani Révérend.
Révérend.
Kwa kitu ambacho kimekuingia mroho kusema saidie wazee wenyewe waliachaka mu Afrika. Jina la Bwana liendelee kubarikiwa na Mungu akupe haja ya moyo wako kwa moyo uliotoa peke yako. Ukashindwa kupatia hata rafiki yako wala Bengine wowote mnyumba yako uko na wamingi, lakini ukajali wazee na wajane na watoto mayatima. Bwana kujalia haja ya moyo wako ipate.
Asante.
Na tunashukuru kwa maana tunapata ile msaada. Mungu akubariki, Mungu akuongezee mabaraka, mabaraka ya kuishi, kwa maana tunapata msaada yeno natumana Baba tunaipata. Mungu aendelee kukuongezea ingine yeno tatupatiago. Usichoke baba yangu, usichoke, endelee kutupatia.
Tina naye akutane pale.
Asante baba.
Nashukuru kweli kwenye ulitosha, Mungu akubariki na Mungu akupatie kwenye uko natumika, Mungu aiongezee vingine. Tunashukuru baba yangu, merci.
Kongwa baba kongwa, Mungu akugashanire hano gwashaga hashubiro lundi data twasima bwenene kubona ko watukengera ko tukasigala mu Afrika mu malibu emwe no mwena byoshi bitutesizi. Nashukuru kabisa kongwa uyamano gwa mutima baba utagujanda nyehe munyere wa batumba ndi mudiseti muselile de sawa kongwa.
Mzuri, uendelee na roho yako mtakatifu ndio kubarikiwa na amani ya Yesu Kristo. Nashukuru sana kuna angalia bati bajana bapfakazi na batizama mzuri, nashukuru sana. Mungu akubariki na amani ya Kristo. Amen.
Ana mtoto wetu, mtoto wa Gwejeri, na kujua mzuri sana itoka maika mungariki mtoto mdogo, lakini nashukuru kwa gisi hii misaada kinadufikia kweru jitoa na roho moja kwenye unatoa. Mungu akubariki, akuzidishie mtoto wetu na akuzidishie tena, akuongezee siku za kuishi na roho mzuri, akubariki. Asante.
Uhasubize wongere bigaburira abapfakazi n'imfubyi. Asante.
Nasema merci sana, Mungu akubariki na Mungu akuongezee hii roho, uendelee na tukumbuka na usishie hapa, na wengine nabo uendelee unawakumbuka. Merci sana.
Ndio tunasema tunashukuru sana. Aendelee na hiyo moyo wa upendo ya kuwa natukumbuka si wenye hatujiwezi. Asante.
Baba uragize neza, turashimye turakengurutse kweri kuko watwibutse ukaturungikira uwo musada. Nawe Imana iguhezagire, iguhezagire cyane, urondere uronka, uzogumana umutima wo kwibuka abandi n'abandi babwiriza uti hariya hariyo imbabare zibabaye muzibuke. Imana iguhezagire cyane, uzorondere uronka nukuri. Asante.
Kulitokea.
Ndio. Asante pale.
Ndashima Imana aho bakuye ibi, abari hazokongera n'ibindi bisumba ibi.
Sawa, murakoze.
Tunasema asante kwa ndugu Révérend ambaye umetukumbuka, umetuvika, umetupatia suruali na shati. Mungu akubariki mahali umetoa, akuzidishie maradufu. Na wengine wanaweza kuwa na moyo mkunjufu wa kutusaidia, na wao hivyo hivyo tunaweza waomba nao watusaidie. Mubarikiwe sana na muwe na upendo kama vile na huu. Asante.
Jambo, ni mwe Mwingiliziki. Nashukuru kwa Mungu aliyekupatia hivi akuzidi tena kupatia.
Ewa, jambo yako unashinda. Nafurahi sana ku mchango unachangia huku Mwafrika, mtoto wa Gojeri wenje Gojeri wewe wa leo naba mzuri sana, kumbuka sebagonjwa. Mungu akuzie, akupe nguvu, akuzie akupitia magonjwa yote isikupate. Asante.
Kwa majina naitwa Faida Clarisse. Nashukuru kwa msaada yenyewe walitoa hapa, na Mungu amsaidie, amzidishie kwa alitoa hizi atoe kwa zingine. Sawa.
Asante.
Nime Kashindi shukuru, nasema asante na Mungu akujitishe wengine kwa hivi venye unanipa, akuongeze wengine.
Na kwa hii msaada Kitana, shukuru sana kwa hii msaada. Mungu akubariki Révérend, uendelee na hii roho kwenye ulitoa uzidishiwe. Asante.
Tunashukuru sana Hapo penye nitoa, Mungu akakusaidie ukapate vingine.
Jambo jambo Révérend baba. Asante babangu, tunashukuru kabisa. Huyu msaada wenye unapatia hawa watu. Pako mo Jonathan wangu nikiwaza naona mjua baba. Mungu akubariki kwenye unatoa hivi baba. Paongezeke vingine na wengine waone mfano. Kambi hii tunakuwa tunapokea vilo vitatu vya mihindi, ni hatari. Mwe mnafanya kama msaada hivi hivi. Tunashukuru baba.
Jambo jambo, mko bia huko, tunakaza Révérend. Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni mie Kashindi Bahati. Sawa sawa. Merci.
Okay.
Ndo jambo jambo ndugu.
Soko jahari yabaguhe.
Ni mie Shadraki wa Mkarti Transit. Na mshukuru Mungu kwa kazi ambayo yenyewe zulifanza. Kuna wengi wako naenda lakini hawasapoti wajane, mayatima, walemavu. Shukrani kwa hiyo.
Baba Révérend, nasema asante na shukurani. Mungu akushushie nguvu za mwanga wa Roho Mtakatifu, utembee popote ndani ya mwanga kututafutia. Amen.
Jambo jambo, nashukuru Mungu kwa gisi mumetupatia hizi manguo. Asante kwa gisi mumetupatia na kwenye mulizitoa pikwe ipatikana.
Ndakuramukije Révérend, ndakuramukije. Izina niwe muntu kwere wiswe Révérend ni kuzukwiza ubutumwa mu bantu. Ndagushimiye ku gahuza mbonye uyu munsi wa none hano mu nkambo ko wasize ni kwa kimereza cyameze nabi, ariko urakoze, Imana igufashe.
Cyane.
Nuko nshimiye Imana yuko mwadufashije kabisa, tubonye ihuzu zo kwambara. Imana igufashe, Imana ikongerere, iguhe umugisha, uzuguma wibuke abantu bameze nabi nk'uku nguku kwacu. Uruzi hano mu nkambi wadusize turi ahantu hagayitse, tukabura ihuzu, tukabura icyo twambara, tukabura icyo turya, ariko ndagushimiye, Imana ikugirire neza muri byose. Amen.
Nimevumilia kitu baba, nashukuru sana, nashukuru sana kabisa kwa kuona baba nimepata suruali, napata na kakubodika kuvala. Namshukuru Mungu. Na kesho tena baba ongeze tukumbuke kama kisuri tukumbuka leo baba, na tulikuwa buchi, lakini hivi tunakushukuru sana baba, unatukumbuka mtoto wangu. Mungu akuongezee baraka. Amena.
Vera, ni mimi Adija Reani, niko na kaka Quartier 1, cellule 3, maison 1. Nimeshukuru sana, Mungu akubariki kwa kazi umefanya baba. Mungu akubariki sana mahali uliotoa huu msaada kwa kukumbuka mayatima wasiojiweza pamoja na wazee pamoja na wajane. Mungu akubariki sana. Uzidi kutukumbuka, maisha ya huku wewe peke unaijua baba yangu. Hata Biblia inasema anaovika yatima asiojiweza anamvika yeye Mungu. Ndio hivyo, endelee na hii roho, na wenye kwa pembeni, wenye weko karibu yako wasikie malalamiko yetu, wakusaidie. Manake huku tunataabika, wewe peke unasikia hali ya huku tuko tunapokea kilo 3 za mihindi. Mungu akubariki sana kwa kazi umefanya. Mungu akubariki sana na uzidi kutukumbuka. Haya, usiku mwema na mchana mwema inshallah.
Shukuru sana. Tunashukuru sana vraiment kwa jinsi umeweza kujitoa kwa kuweza kutusaidia sisi wazee. Vraiment Mungu akubariki, akuzidishie hii neema. Na mwingine mwenye yuko pembeni anaweza kufanya hii msaada, na yeye Mungu anaweza kumbariki. Asante.
Merci kutupatia manguo na mwongezo tatu.
Ongeza Mari yuko
Na Mungu akubariki kwa kitendo chenye ulitufanyia, uzidi kupata nguvu ya kutuletea vingine.
Asante sana, Mungu akubariki, akuongezee nguvu.
Florida yuko.
Mungu akubariki na uendelee kutuvalisha. Asante sana.
Nashukuru, nashukuru sana baba, nashukuru na Mungu azidi kukubariki kwa hii msaada umetumia aba ba venerable wenye bajiweze na bayetima na wajane, na Mungu akuzidishie baraka uwe unapata kwenye balikosewa. Mungu awe tala mbele zako, zidi na ukumbusho na wewe funguke kwa baba yatima wenye balibaki hapa mkambi. Na tunashukuru, nashukuru sana mimi sana sana kwa juu sijiweze na hicho basi ningejiuzia ipantalo. Nashukuru, Mungu akubariki.
Baba, muko wazima? Kama muko wazima na sisi tunashukuru Mungu tuko wazima.
Asante baba, nishapata kanguo ka mtoto, mtoto alikuwa naenda buchi, nafanya mzuri sana. Na Mungu akubarikie kwenye ulitoa hivi upate vingine vyenye utatutumia tena. Unaona kama ulituacha mwa hii vumbi ya Gasorwe, ututumie na bunga na kabuchungu, utakuisha fanya mzuri. Aba ni watoto wazuri watakuwa wanadupa. Asante.
Révérend, jambo jambo, ko bien, unakaza. Mungu akubariki sana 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 kuona gisi unatusaidia usiku wa leo, na Mungu akubariki sana mama, babangu. Unasikia nipata pantalo na chemise ya mzuri sana. Uzidi kuendelea hivi kusaidia yatima na maskini wote na wenyewe wajiwezi mkambi. Sa merci sana baba. Merci, Mungu akubariki.
Jambo kwa basi ulifanya mzuri, Mungu akusaidie sana. Ulifanya sana, uendelee na kuendelea baba nani hapa mkambi. Ulifanya mzuri sana. Mimi mataifa hano. Merci sana, ulifanya mzuri, nilipata nguo na patalo moya. Mungu akusaidie.
Mungu awabariki vraiment kazi mlitenda. Mwende maki msichoke tu na msaada wenu. Mwende tu kusaidia na vingine wote bila nyuma ya shie msaidie vingine ba mingi sana. Mimi napata kilote na chemise. Mungu awabariki.
Naam, ndugu watazamaji, kama tulivyokuwa tumeelezea kwamba tupo katika mgao ambao umetoka kwa kijana wetu ambaye ni Révérend. Tutoe shukrani za dhati sana zimwendee kijana Révérend kwa kuweza kutoa msaada wenyewe huu ambao watu wamepata na wakafurahia vitu ambavyo wamevipata. Kwa hiyo hivi tumefika mwisho wa mgao wetu, ndio kikomo kabisa, na tulikuwa pamoja na vijana wa GMTV, tulikuwa na Mapenzi ambayo unamwona hapa. Sijui kama ana neno fulani la kuzungumzia, tuweze kumsikiliza kidogo.
Ndio, kwa majina naitwa Mapenzi Kisi, niko kwa fere hapa kwetu mkambi ya Gasorwe. Tunamfurahia kijana wetu, alifaa mzuri sana na Mungu amuongezee na mpe nguvu za kutumika. Kijana Révérend, Mungu ambariki sana, na hizi zingali nguo ambazo zenye tutapatia wenye tuliandika me hawakufika sababu ndio hivyo tena, lakini tunamshukuru Mungu, tuligawa mzuri na tumemaliza salama. Tunamshukuru Mungu, asante.
Naam, ndugu mtazamaji, kama tumekwambia, basi baki kwenye luninga yako ukitizama video zetu. Vile vile tukutakie kila laheri na tukwambia kwamba tumemaliza, na nyuma ya kamera ulikuwa na kijana ambaye anaitwa Omarion Breeze katika mambo ya vyuma, na kwenye mic ulikuwa na mimi Dia Dadi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Chao chao.